Ulinzi na usalama umeimarika katika mtaa wa Salasala kutokana na uwepo wa vikundi vya ulinzi shirikishi vipatavyo 8 ambavyo vimepelekea matukio ya uhalifu kupungua sana kiasi kwamba matukio hayo yanaweza yasitajwe ndani ya mwezi mmoja. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Robert Masawe wakati akizungumza na EATV ofisini kwake, na kwamba licha ya vikundi hivyo kuimarika bado kuna changamoto ya wananchi kulipa ada ya mwezi ya kila nyumba shilingi 2000 ili kuwezesha ulinzi huo.
Kwa maana hiyo niseme tu kwamba hali ya ulinzi na usalama kwenye mtaa wangu iko vizuri, na pia niseme tu kwamba hata polisi kata ambaye niko naye nimewasiliana naye asubuhi ya leo, nimeongea naye, lakini pia mkuu wa kituo nimeongea naye asubuhi ya leo wa Salasala. Wanakuwa wanatoa ushirikiano wa kutosha kabisa. Kulipa ni changamoto, kulipa ndio imekuwa ni changamoto hususan kwa wale wanaochangia, wale walinzi ambao wako nje wanalinda, imekuwa ni shida kidogo katika kuchangia, na ndio changamoto ambazo tunapambana nazo mpaka sasa hivi. Na hata vikao navifanya sana sana kutoa hamasa ili watu waweze kulipa.